Habari ya asubuhi, Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kukuweka uhai. Asubuhi ya leo nataka tuweze kusoma neno la Mungu katika barua ambayo Paulo alikuwa anaiandikia watakatifu na waumini waliokuwa katika Efeso. Na tunasoma pale Efeso wa kwanza, tutaanza pale mstari wa 3. Maandiko inasema atukuzwe Mungu Bwana, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Tunasema ya kwamba atukuzwe Mungu, na ni vizuri hapa tujue ya kwamba Paulo anawaambia wale waumini katika Efeso ya kwamba Mungu ametubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hivyo ni jambo la busara tuelewe ya kwamba kuna baraka ambazo tumebarikiwa nazo za kiroho, na kusudi kubwa la Yesu kuja hapa duniani kusulubiwa, alifanyika vile ili tuweze kupata hizi baraka za rohoni, ili tuwe ni watu ambao tumebarikiwa rohoni. Na hizi baraka hata zimepita baraka zote zile hata za kiasili, hizi baraka za rohoni. Na maandiko inasema pale kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu. Kwa hivyo wakati unapoishi unafaa ujue ya kwamba Mungu alikuwa amekupangia, ile tunasema predestined, ulikuwa umepangiwa kabisa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Tulikuwa tumepangiwa ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa sababu ya Yesu Kristo. Kwa sababu wakati Yesu alipokuja hapa duniani, alikuja kwa sababu ya dhambi zetu, na kwa hivyo hatufai kuishi katika dhambi, kwa sababu Yesu aliposulubiwa pale msalabani, maandiko inasema ya kwamba alifanyika dhambi ijapokuwa hakuna dhambi alikuwa ametenda. Alifanyika kwa ajili yetu, alifanyika maskini ili nasi tuweze kutajirika. Na tayari tunaambiwa ya kwamba tumebarikiwa na baraka zote za rohoni. Kwa hivyo unafaa ujielewe ya kwamba kuna baraka ambazo Mungu amekubariki nazo za rohoni, na that is a right as a believer, kwa sababu ni Mungu ni hapa ni maandiko inatuhimiza hivyo, na ujue ya kwamba ulichaguliwa kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. That means hata kabla haujawekwa pale katika tumbo ya mamako, before conception, Mungu alikufahamu. Na kwa hivyo huu ni mwito na ni mwaliko ya kwamba tunahitajika tuendelee kuishi maisha ya utakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alitukufia pale msalabani. Yesu alitukufia ili nasi tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Na pale verse 5 inasema kwa kuwa alitangulia kutuchagua. Kwa hivyo ni vizuri ujue ya kwamba Mungu ndiye alikuchagua. And that's why the Bible says elsewhere that the salvation we have is by the grace of God. Wokovu ambao tuko nao sio kujitahidi kwetu. Wakati umeokoka na kuna wengine bado hawajamjua Yesu, si ya kwamba wewe ulichagua Yesu, hapana. Maandiko inasema ya kwamba kwa kuwa alitangulia kutuchagua, alitangulia kutupenda. Unajua Mungu alitupenda hata kabla tujijue, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Sisi kwa hivyo, kwa sababu alituchagua, sisi ni wana wake, sisi ni wana wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Unajua maandiko inasema ya kwamba actually ni Yesu alikuwa anawaambia wale wafuasi wake ya kwamba hakuna mtu anaweza kwenda kwa Baba pasipo kupitia kwangu. Kwa hivyo tumeweza kufanyika wana wa Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye njia, ndiye daraja ya kutupeleka kwa Baba yetu. Na ndiposa kuna dini nyingi na kuna dhehebu nyingi ambazo wanaongea kuhusiana na Mungu, lakini wasiposema kupitia Yesu Kristo, basi yule Mungu anasema sio yule Mungu wa kweli, ile ni miungu. Kwa sababu yule Mungu aliyeumba dunia na mbingu, yule Mungu wa kuabudiwa, yule Mungu wa kweli ni yule ambaye tukifika kwake lazima tupitie njia ambayo ni Yesu Kristo. Na ndiposa hapa maandiko inasema ya kwamba kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Unajua ni vizuri tuelewe ya kwamba watu wote ambao wako dunia ni watu wa Mungu. Kila mtu ambaye unaona kwa hii dunia aliumbwa na Mungu na ni watu wa Mungu. Lakini kufanyika wana, unajua kuna utofauti wa kuwa mtu wa Mungu na mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu tuko na privileges, na unafanyika mwana wa Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo wale ambao bado hawajamkiri Yesu Kristo, hao tu ni watu wa Mungu, lakini wakati ule wanachukua ile hatua, wanamkubali huyu Yesu Kristo na wanafanyika sasa, hapo ndipo wanafanyika wana wa Mungu sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Kwa hivyo nataka nisemeaje? Niseme ya kwamba tunafaa tutukuse Mungu kila siku, kwa sababu tayari sisi ni wabarikiwa. Tumebarikiwa na baraka nyingi za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo kuna baraka ambazo ni za roho, na hizi hata ndizo za muhimu sana kabisa katika maisha ya Mkristo. Tukiwa na hizi baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho, katika ndani ya Yesu Kristo, tunakuwa ya kwamba sisi ni watu ambao tumebarikiwa. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza ningetaka uweze kuelewa, ya kwamba sisi tayari tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni na tunastahili tumshukuru Mungu kwa sababu Yesu Kristo kusudi lake lilikuwa tupate hizi baraka, hizi baraka za rohoni. Jambo la pili ambalo tunafaa tujifunze asubuhi ya leo ni ya kwamba sisi tulichaguliwa hata kabla misingi ya dunia kuwekwa ama misingi ya ulimwengu. Ndio kwa lugha ingine tunasema we were predestined. Kwa hivyo wakati unapoishi unafaa ujue ya kwamba hata kabla mama yako hakuzaliwa, Mungu alikuwa amekuchagua. Na kwa hivyo kwa sababu ya lile jambo alituchagua ili nasi tuwe watakatifu. Kwa hivyo wakati unaona ya kwamba hautembei katika utakatifu, wakati unajiona ya kwamba uko na hatia mbele zake Mwenyezi Mungu, unafaa ujiulize mambo nyingi. Kwa sababu gani tulichaguliwa katika yeye kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu, ili nasi tuwe watu watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Na kwa kuwa alitangulia kutuchagua, tumefanyika wanawake. Kwa hivyo sisi sio tu watu wa Mungu, tumeenda beyond that na tumekuwa sisi ni wana wa Mungu. Na unajua wakati tuko na mwana wa Mungu, we have more privileges than the people of God. Wana wa Mungu, unajua that is so personal. Unajua wakati we uko na watoto wako, si unaona kuna ile uhusiano iko. Na kwa hivyo asubuhi ya leo, haya mambo matatu naomba ya kwamba Mungu akusaidie uelewe haya maandiko, ujue ya kwamba sisi tunafaa tukutukuse Mungu kila wakati, kwa sababu tayari ametubariki na baraka nyingi za rohoni, na vile tujue ya kwamba alituchagua katika yeye hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na tujue ya kwamba tunafaa tuishi maisha ya utakatifu, na kujua ya kwamba kwa sababu alituchagua sisi tumeweza kufanyika wana wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa hivyo unapoishi hii dunia, ningetaka nikuambia ya kwamba baraka uko nazo. All that you need is to continue looking upon the word of the Lord and trusting in the name of the Lord. Mungu akubariki. Shalom.